Haleluya, shalome shalome, watoto wa Mungu. Tena ni Mama Fifi mwenye ko mbele zenu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Pasipo kukawia, tunaenda kujifunza neno la Mungu tena siku ya leo pamoja, wapendwa. Tunaenda kusoma neno la Mungu, na neno ambalo tunaenda kusoma ni neno ambalo linasema kwa ajili ya muujiza. Kwa ajili ya muujiza. Kwa nini watu leo hawaone muujiza? Kwa nini watu siku ya leo hawaone maajabu ya Mungu? Watu hawaone maajabu, watu hawaone miujiza. Ni kwa sababu tuko tunaacha njia ya kupitia, tunapitia njia yenye tungestahili kupitia. Tuko tunaacha mapenzi ya Mungu, tunafanya mapenzi yetu. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atusamehe. Pasipo kukawia, mpendwa, twende tusome neno letu. Na neno ambalo tunaenda kusoma leo liko katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 12. Mathayo 12 tutasoma mpaka 38. Tusikie Bwana Yesu alikuwa anazungumza nini na watu. Watu siku za leo, watu wanapenda miujiza, lakini mwenye miujiza hawamtaki. Watu wanapenda waone miujiza, watu wanapenda wafanyiwe miujiza, lakini mtenda miujiza ye mwenyewe hawamtaki. Tunaonekana kama tunampenda Mungu, tunaonekana kwamba tunamtaka Mungu, lakini matendo zetu, tabia zetu hatumpendi Mungu, wapendwa. Wakati Mungu yuko anatuangalia ndani ya mioyo zetu, wakati Mungu yuko anatuchunguza, anaona ya kwamba hatumpendi. Tunaonekana tunampenda kwa midomo tu, kama vile maandiko yanasema, aseme tunampenda tu kwa midomo, lakini mioyo yetu iko mbali na Mungu. Mioyo yetu iko mbali na Mungu, akili zetu ziko mbali na Mungu. Tuko tunawaza tu vitu vya mwili, tuko tunawaza tu vitu vya dunia, lakini hatufikirie juu ya Mungu mwenye anatendaka miujiza, Mungu mwenye anatendaka maajabu. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atusamee watoto ya Mungu. Haleluya. Tusome Mathayo 12 kusoma 38.
Kisha baadhi ya Mafarisayo na walimu wa sheria wakamwambia, "Mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako." Lakini yeye akawajibu, "Kizazi kiovu na cha uzinzi kinaomba ishara,
Haleluya. Bwana Yesu atusamee watoto ya Mungu. Mafarisayo wakaja mbele za Yesu, wakakuja kwa unafiki, kama vile na sisi tuko tunakuja kwa unafiki mbele za Mungu. Tuko tunakuja mbele ya Mungu kwa unafiki. Aseme mwalimu, tunataka tuone miujiza, tunataka ufanye miujiza tuone. Balikuwa wanapenda tu waone miujiza yenye Mungu atafanya, lakini yeye mwenyewe walikuwa hawamtaki, yeye mwenyewe walikuwa hawamwamini. Na sisi Wakristo siku ya leo, si watu ambao tunajiita tuko Wakristo, si watu wenye tunajiita seme tunamtaka Mungu, tuko tunapenda tuone miujiza yake, atuponyeshe magonjwa, atubariki, atupatie watoto, atupatie mandoa, atupatie makazi, atupatie magari mazuri, atupatie maisha mazuri, lakini yeye mwenyewe mwenye anatendaka miujiza hatumupendi. Ndugu yangu mpendwa, unaweza jiuliza, sasa hatumupendi je? Unaweza jiuliza peke ndani ya moyo wako unasema, oh, mbona mimi niko Mkristo? Mbona mimi nishaka okoka? Mbona mimi ninaendaka kanisani? Mbona mimi nishaka batiziwa? Mbona mimi ni hivi na hivi? Lakini ndugu yangu mpendwa, tuko tunaenda kwa Kristo, tunaenda tafuta njoo miujiza. Tuko kwa Kristo, tuko tunaenda kwa Kristo. Tuko tunataka tuone jinsi anatuponya magonjwa. Tunaenda kanisani, tunaenda ku maombi, juu Mungu atuponye magonjwa, juu Mungu atupatie watoto, juu Mungu atupatie ndoa, juu Mungu atupatie kazi. Njoo venye binachaka tuko tunaenda kwa maombi, tunaenda omba, tunaenda kanisani kuomba. Na ukiangalia mzuri ndugu yangu mpendwa, wakati yenyewe watu biko wanaomba, ukikamata tu sikio yako uko unapitisha kwa kinywa kila mmoja kila mmoja, utasikia tu njoo bako naomba bili. Mungu nibariki kazi, Mungu nibariki kazi, Mungu nibariki kazi. Mwingine Mungu nipatie mwanaume, Mungu nipatie mwanaume, Mungu nipatie mwanaume. Mwingine Mungu nipatie nyumba, Mungu nipatie nyumba. Mwingine Mungu nipatie gari, Baba nipatie gari, Baba nipatie gari. Sasa ndugu yangu mpendwa, hata kama tukuwa tunajifikiria kwanza sisi wenyewe, kwa nini tunataka Mungu atutendee lakini sisi tunakatala kutii sheria zake? Sisi tunakatala kutii sheria za Mungu.
Tunamkatala ye Mungu ye peke tunamkatala, lakini tunataka atutendee, atubariki, atupatie watoto, atupatie wanaume, atupatie makazi, atupatie magari. Tunamkatala ye mwenyewe, alafu tunataka atubariki. Banduku, banduku, watu ya Mungu, ni hatari, ni hatari. Unasikia? Wafarisayo wakamwendea wakamwambia, aseme mwalimu, tunapenda ufanye miujiza tuone. Tusikie aliwajibia namna gani.
Lakini hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ile ishara ya nabii Yona.
Akawaambia aseme hamutapewa ishara yoyote isipokuwa ile ishara ya nabii Yona. Tuparudie tena.
Lakini yeye akawajibu, kizazi kiovu na cha uzinzi kinaomba ishara, lakini hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ile ishara ya nabii Yona. Kwa
Aseme kizazi cha nyoka na cha uzinzi. Kizazi cha uzinzi. Batu ya Mungu tuko wazinzi. Dunia mzima tuko wazinzi. Ni moya kwa kumi mwenyewe iko nasimama, mwenyewe anasimama mwenyewe. Wakati Mungu anamwangalia anaona kama kwa kweli huyu angalia anasimama. Huyu ni mtoto wangu mpendwa ninayependezwa naye. Huyu ni mtoto wangu mwenye anatii sheria zake. Banduku wapenzi, ni moya kumaelfu, ni moya kwa maelfu. Lakini ukiangalia mzuri, wakati Bwana Yesu yuko naangaza tochi yake ndani ya mioyo za watu, anakutana ya kwamba tuko wazinzi. Ndugu yangu, uzinzi ni nini? Uzinzi ni wakati yenye wewe uko na mume lakini uko natoka nje ya ndoa yako. Ukuwe mwanamke, ukuwe mwanaume. Mwanaume uko na mke wako lakini uko natoka nje ya ndoa yako. Mwanamke uko na mume wako uko natoka nje ya ndoa yako. Ile ndio uzinzi. Sasa jiulize kwa nini Bwana Yesu alisema aseme kizazi cha uzinzi. Kizazi cha uzinzi, tuko tunaenda zini na shetani. Tuko tunazini na shetani ndugu yangu. Tunajiita tuko wa Kristo, tunajiita tunaokoka, tunajiita tunaenda mbinguni, lakini tuko tunaenda zini na shetani. Kuzini na shetani namna gani? Kuzini na shetani ni wakati yenye tuko tunaenda tunafuata vitu vyake, tunaenda tunapenda vitu vyake, tunaenda tunashabikia vitu vyake, tunapenda huku vitu vya shetani, alafu tunarudi huku tunamwambia Mungu Bwana asifiwe. Tunasema huku Mungu tunampenda. Tuko tunafanya uzinzi, tuko tunaenda tunazini na shetani. Ndugu yangu mpendwa, wewe ambao ni Mkristo ambaye unasema uliokoka, angalia wewe uko na zini na shetani modele gani? Uko na zini na shetani modele gani? Unasikia? Aseme hamutapewa ishara yoyote isipokuwa ile ishara ya nabii Yona. Tuendelee.
maana kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa muda wa siku 3 mchana na usiku, vivyo hivyo Mwana wa Adamu atakuwa katika moyo wa nchi siku 3 mchana na usiku.
Unasikia? Aseme kama gisi Yona alikuwa ndani ya tumbo ya nyangumbi, ile samaki inaitwa nyangumbi, ilikuwa samaki kubwa sana. Gisi Yona alikuwa ndani ya ile tumbo ya samaki, njoo vile Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anawaambia aseme njoo vile mwana wa Adamu atakuwa ndani ya tumbo ya nchi siku kwa siku tatu. Lakini vile vyote alikuwa anawaambia hawaelewe, balikuwa hawako wanaelewa.
Siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama pamoja na kizazi hiki na kukihukumu, kwa maana wao walitubu katika kuhubiri kwa Yona, na tazama hapa yupo yeye aliye mkuu kuliko Yona.
Unasikia ndugu yangu mpendwa, aseme kile kizazi kule Ninawi kitahukumu hawa watu, kwa sababu wale watu wa Ninawi wakati waliposikia Yona anahubiri, wakati waliposikia Yona iko natoa neno la Mungu, wakarudia, wakatoka kuzile tabia zao za kale, wakatoka wakajirudia yako. Njo tunasemaka mkiswahili yengine kujirudia yako, bakajirudia yako, bakatubu, bakakiri, bakalia, bakaomboleza, bakarudia, bakaacha tabia zao mbaya, bakaacha matendo yao mabaya, bakarudia kwa Bwana, bakanyenyekea, bakatubu. Aseme kile kizazi kitahukumu aba watu. Bale watu wengine kwa wanakatala kusikia neno la Mungu. Ndugu yangu mpendwa, Andiko lingine linatuambia aseme makahaba watatutangulia mfalme wa mbinguni. Kwa nini ndugu yangu mpendwa? Wewe mwenyewe mtu mwenyewe unajiita uko mtumishi wa Mungu, unajiita uko mchungaji, unajiita uko pasteri, unajiita uko mama Mkristo ndani ya kanisa, uko mwimbaji wa miaka na miaka mkanisa. Wewe tu unaendaka mkanisa tu kimwili, lakini hautaki kutembea matendo ya Kristo Yesu. Unaendaka tu mkanisa kimwili tu, kimwili tu waone kama uko Mkristo, bakuone tu kama ulishakaokoka, lakini matendo ya Kristo haiko ndani yako mpendwa. Bwana Yesu atuhurumie, Bwana Yesu atusamee. Njo maana saa hii mupagani saa hii mwenye kwa naenda mu maklabu, mupagani mwenye kwa naenda mu maklabu ko anasharatika, anazini, anaiba, anachawika. Saa hii hana habari za Yesu Kristo, lakini neema tu ya Mungu inaweza mshukia tu. Neema ya Mungu inaweza mshukia ule mtu, anasikia neno la Mungu na pale pale anabadilisha njia zake, pale pale anageuka, anasema tangia niko mwa hii uchawi mimi siafanyikiwaka, tangia niko mwa hii uchawi mimi sina hata kitu, mbona niko maskini, tangia mimi nafanyaka uchawi, mbona mimi niko maskini sina kitu, kwa nini niendelee kubakia mu uchawi? Anabitoka hapo, anasema tangia leo mimi naachana na uchawi, mimi naenda kwa hivyo okoka, mimi naenda na mimi niokoke, niende na mimi nikuwe Mkristo, niangalie na mimi kama maisha yangu itabadilika. Ndugu mpendwa, ule mtu anapookoka anakutanana na watumishi wa kweli, wanamhubiri injili ya kweli, wanamfundisha neno la Mungu la kweli, anasimama katika imani mzuri, anatubu dhambi zake na kuzitengeneza na kuziacha. Ule ndugu yangu mpendwa, parapande kalia, ataingia mbinguni. Na wewe mwenyewe uko na miaka 50 mkanisa unabakia. Wewe mwenyewe uko na miaka 40 mkanisa unabakia. Wewe mtu mwenye uko na miaka kama 15 mkanisa unabakia. Msharati mwaliokoka leo, mwizi mwaliokoka leo, mchawi mwaliokoka leo, anatubu dhambi zake, ananyenyekea, anakubali wamfundishe, anakubali kufuata mafundisho ya kweli, anaingia mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, wale Wafarisayo walimuona Mungu, walimuona Mungu mzima pale, lakini kwa sababu alivala mwili, akaingia ndani ya mwili, ile mwili yenye iliitwa Kristo, akaingia ndani ya mwili, na waliona gisa anazaliwa pale mkartie, bakamdharau, hawakukubali kama yeye ndio Mungu, bali mdharau sana, bali mziaki sana. Bako banaenda tu wanamfuata juu tu ya miujiza, miujiza tu, miujiza. Sasa anafanya miujiza watu wanashangala, anafanya miujiza watu wanakamwa, bana bakia biko wanashangala, bana baenda biko wanamfuata huko wanamfuata. Aseme muko mnanifuata, aseme juu ya zile samaki zenye mlikula na mikate, hamuko mnanifuata juu ya neno juu muokoke, hamuko mnanifuata juu muende mbinguni. Aliwaambiaka aseme kizazi kya uzinzi. Na we ndugu yangu mpendwa, we ambao mtasikiliza hii video, ndugu yangu jiangalie, uchunguze moyo wako, wapi kwenye uko nenda zini na shetani, wapi kwenye uko na zini na shetani mpendwa, uko na zini na shetani wapi? Mkristo mwenzangu ambao uliyekubali kuokoka, ambao uliyekubali kusema unabadilika, ukasema unaokoka unaingia kanisani, ujiangalie, ujichunguze, uko na zini na shetani mahali gani? Angalia njia zako, angalia tabia zako, angalia matendo yako, uko na zini na shetani mahali gani? Vitu gani vyenye uko na beba vya shetani? Uko na mali ya shetani mu nyumba yako, uko na vitu vyenye ulibaka, uko na mabitu vya buzinzi vyenye balikuhongaka mu busharati, uko na mali ya bwizi mu nyumba yako, uko mtu wa matusi mu kinywa yako, uko mtu wa kusema mubaya, uko mtu wa mwenye uko na reputation mubaya na bajirani na bandugu, uko mtu mubaya, hakuna mwana kusemaka mzuri, uchawi banakuwa unakuwa uko mchawi, lakini wakati wanakuambia unakatala, lakini uko ndani ya uchawi. Ndugu yangu mpendwa, jiangalie uko na zini wapi? Wakati yenyewe uko unatenda vitu kazi ya Mungu, uko unaingia kanisani, na uko kudunia, uko mkanisa lakini uko napenda vitu vya dunia, uko na zini na shetani. Ndugu yangu mpendwa, ni vitu vya huzuni sana, ni vitu vya huzuni sana. Wakati unasema unaokoka, wakati unasema uko mtumishi wa Mungu, unasema uko mtumishi wa Mungu, uko Mkristo, lakini uko nabeba majani. Wewe unaamini kama majani ndio inakutunzaka. Unaamini ile miti ya kwamba miti wakati mnachuma hii majani, nachuma na hii, nachuma na hii, natia pamoja na changa, na twanga na kunywa, mimi napona. Ndugu yangu mpendwa, mwache kuwa mnazini na shetani. Mwache kuwa nazini na shetani. Mwache kuwa nazini na shetani. Ndugu yangu mpendwa, ninakwambia Mkristo ambaye anaokoka kwa haki na kweli, hauruhusiwa kukunywa majani, kutumia majani. Tuko na jina la Yesu Kristo linatutosheleza.
Kama vile ule mtu mwenye aliniambia akaseme, mbone na dawa za kwa mganga nazo wanazitengenezaka na majani. Afadhali uende kunywa zile dawa za kwa mganga, kwa sababu zile dawa za kwa mganga hata kama walizitengenezaka na majani, hazo kizikunywa haiko zambi. Lakini wakati uko unatumia majani, uko unatenda Mungu zambi, na mbinguni hauwezi kuingia kabla ile zambi hauyaitubu. Hautaingia mbinguni, ndugu yangu mpendwa, hauwezi ingia mbinguni kama unaamini miti, unaamini majani, unaamini mizizi kama njoo dawa ya kukutunza. Wakati unagusa mzizi unapona, wakati unatokotesha mizizi unapona. Unaamini mizizi kuliko kumwamini Mungu. Ndugu yangu mpendwa, uko unafanya zambi, uitike ukatale, uko unatenda zambi, na hakuna mbingu ambayo utaingia usipotubu. Usipotubia zile zambi zote, usipotubia ile uzinzi yote kunendo na zini na shetani, mbinguni haiko yako ndugu yangu. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atusamee. Tunajiita sema tumeokoka, tunajiita sema tuko Bakristo, lakini tuko tunaenda tunazini na shetani. Mungu atusamee, Mungu atuhurumie. Ndugu mpendwa, mimi niko na swali yenye mimi nakuwa najiuliza. Na wewe ndugu yangu, ukikala vizuri, ukijiswali hii swali, utakutana kama niko sahihi. Najiulizaka juu ya nini mkanisa? Kanisa yenyewe nasema njoo kanisa. Kanisa yenyewe naitwa njoo kanisa. Kukanisa njoo kwenye kulipaswa kuwa uponyaji. Kukanisa njoo kulipaswa kuwa njoo hospitali ya kwanza. Lakini mkukanisa njoo kwenye kuko magonjwa hivi. Ni kwa nini? Kwa nini kukanisa wagonjwa? Ndugu yangu mpendwa, mtu tu akikuya tu anatokea na kuya mkanisa, kama ile kanisa kama mko watu 100, kama ile kanisa mko watu 200, kama ile kanisa mko watu 50, mtu tu ajitokeza aseme njoo vile mie niko mtu fulani, mimi naishi fasi fulani, mie niko na dawa yenye natunza kama magonjwa yote. Anakuya mkanisa na kitabu, anaanza kuandika, anaenda anzia kule kwa madhabahu, kule kwenye kwa madhabahu, kule kwenye wanaikalaka wale wachungaji. Mchungaji, unagonjwaka nini na nini? Mchungaji, oh mie niko na sukari, oh mie niko na pressure, mie niko sijua na nini, mie niko na nini. Magonjwa kose, hakutakosa magonjwa sita mchungaji anatia pale. Wakumfuata vile vile, wakumfuata vile vile. Bana shuka kwa Kristo wote ni hivyo hivyo. Bana shuka kwa waimbaji wote ni hivyo hivyo. Bana shuka kwa mama viongozi wote ni vile vile. Ba mama ya chumba ya maombi wote ni vile vile. Sasa ndugu mpendwa, zile magonjwa zenye mnayala nazo chungu mzima ndani ya kanisa, ni Mungu gani mnamuombaka? Ni Mungu gani mnamuombaka? Mie kama niko naomba Mungu mwenye hana uwezo wa kuniponya magonjwa, afadhali mimi namuacha, mimi natumikia shetani mwenye ataniponya. Hata kama shetani ataenda, hata kama ndaenda tupwa kujenda kuziwa la moto, lakini mimi najua kama shetani ataniponya. Kwa nini mko mnaenda mkanisa na mnasema mnaokoka, mnasema sema mko mnamwabudu Mungu? Huyu Mungu mwenyewe mnakuwa mko mnamwabudu hana uwezo wa kuponya magonjwa, hana uwezo wa kumaliza magonjwa. Ndugu yangu mpendwa, ili kitu nilijiuliza hayo sana. Ukijiuliza kitu utaona kama kweli ni kweli yenye mimi nasema, ndugu yangu, ni kweli yenye mimi nasema. Kanisa yote mzima, kama mko watu 100 mkanisa yenu, kama mko watu 50 mkanisa yenu, bote bote bote, ule mtu akikuya tu anakuya tu anamwambia mie niko na madawa inatunza kama magonjwa yote. Anaanza bandika majina na bandika majina, hakuna hata mmoja atabaki. Hakuna hata mmoja atabakia. Nye bote magonjwa chungu mzima. Nye bote magonjwa, kuanzia kumchungaji kule na bakumfuata bote na bachini yake bote na baimbaji bote na bashemasi bote na bamama kiongozi na bamama ya chumba maombi bote bote bote, msululu magonjwa magonjwa, batandika batandika batandika. Mwenye akose mwenye atapona pale ni watoto wadogo wadogo. Batoto wadogo wadogo ndio watapona, lakini nye watu wakubwa nye bote magonjwa, mnayala magonjwa. Sasa ule Mungu mnakuwa mko mnaabudu ni Mungu gani mwenye haizi ponya magonjwa? Ni Mungu gani mwenye haizi ponya magonjwa, ndugu yangu? Kwa nini sasa Mungu unasema unamtumikia Mungu? Kwa nini unasema uko unamwabudu Mungu lakini hana ule Mungu mwenye uko unaabudu hana uwezo wa kukuponya? Hana uwezo wa kukuponya. Ukishaona vile basi unasema acha nitie na kamuti, acha nitie na kamuzizi, acha nitie na kamajani, aka kamajani katanisaidia. Juu tate yangu, nilikuwa naona tate yangu anagonjwa, anaenda kata mayani anatokotesha na kunywa. Nilikuwa naona baba yangu anaenda Wanatokotesha majani wanakunywa. Naona bakiemo ile ritme, unaleta ile ritme mkanisa, unajiita kwa mchungaji, lakini zile ritme zenye ulitosha kwa mababu zako unakuya nazo, zile tabia zenye ulitosha kwa mababu zako unakuya nazo kanisani, tabia za kuabudu mizizi, tabia za kuabudu miti, miti shamba. Muko mkanisa na miti shamba, muko mnamuomba Mungu na miti shamba. Mungu anafunga masikio yake. Mungu anasema basi hivi mnaamini ile mizizi yenu, mubakiane na ile mizizi yenu na ile magonjwa yenu. Mungu anafunga masikio. Mungu anafunga masikio. Ndugu mpendwa, Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Wakati yenye Mungu anakataza vile vitu, wakati yenye Mungu anasema kama msifanye kama vile baba zenu walizofanya wakanichukiza mie Mungu. Msifanye kama vile wababu zenu. Wale bababu zenu walikuwa nafanya, walikuwa naabudu miti, walikuwa naabudu mamiungu, walikuwa naabudu mapepo, walikuwa naabudu manani mamizimu, na nyie mkatoka kule, hamuabudu tena ile mizimu, lakini mnaanza viabudu munjia nyingine. Bale batate yetu, bale bababu zetu, bo balikuwa banaenda banajenga kanyumba pale, kama ni kanyumba banatia mo, kama ni vinini sijue, banakuwa naleta ndani mapombe, banaikala pale, banaanza ita wale bababu, banaanza ita ile mizimu, ile mizimu nakuwa inaanza ongea nao, ile mizimu nakuwa inaanza ongea nao. Lakini sasa nyie mulishaacha hamfanye vile, lakini vile vyote venye balikuwa nafanya, ile mamizizi walikuwa naabudu, ile mamizizi walikuwa naamini, yote yote mkakuwa navyo, mkakuwa navyo mpaka mkanisa. Munakuya navyo mpaka mkanisa. Sasa Mungu wa wapi mwenye atakusikiliza? Na uko na tabia za mababu zako, uko na tabia za wazazi yako, uko na tabia za batate ku wako, ile kuabudu mizimu, kuabudu mashetani, kuabudu mizizi, kuabudu majani. Mungu gani mwatakusikiliza? Ndugu yangu mpendwa, jiangalie tangu naokoka. Munapenda Mungu awafanyizie miujiza, lakini neno lake mnalikatala. Sikia kisi waliambia wenzetu hapa, waliambia wale Mafarisayo, aseme hakuna ishara yote mtaona isipokuwa ile ya nabii Yona. Ile ya nabii Yona njoo mtaona. Mpaka sasa mtasikia mnapigwa, mnapigikwa, njoo mnashuka, mnamjua kama Mungu yuko, mnamtafuta. Mnamtafuta sasa. So nasikia unapigikwa, unapigikwa, unafika mwisho, unakata, unataka hata kamba, unataka hata roho. Njoo anasema hapana, mwakose ningenitafutia mtu nitubu, mnitafutie mtumishi wa Mungu nitubu. Njoo naanza tafuta sasa utubu. Kumbe hasira ya Mungu ilishafika hapa. Mungu hasira yake ishafika hapa, nataka kutapike. Ndugu yangu mpendwa, Mungu wa mbinguni atuhurumie, Mungu atusamee hizi tabia zenye tuko nazo ndani ya makanisa, tabia za kuamini mizizi, tabia za kuamini majani, mamiti shamba. Unajiita kwa mtumishi wa Mungu, unajiita kwa Mkristo, lakini unaabudu miti shamba. Wewe unakuwa unajipika kifua, oh, mimi natunzaka watu na majani, mimi natunzaka watu na mizizi. Ndugu mpendwa, ujue kwamba hasira ya Mungu ilishafika hapa. Mungu atakapokutapika utalia, utajutia, utajutia, utajutia. Afadhali uwe moto au baridi, tukujue, tukujue kama uko moto, kama uko baridi, tukujue. Aseme Mungu atakutapika, Mungu atakutapika weye ambaye mwenyewe unajichanganya, unajichanganya vya Mungu nusu na beba, vya shetani nusu na beba. Mungu akuhurumie ndugu yangu mpendwa. Haleluya, haleluya. Tunaendelea kusoma, tutaishia kwa 45. Tuko tunasoma mkitabu cha Mathayo 12, tulianzia kwa mstari wa 38, tutasoma mpaka 44 na 5. Tusome 45.
Malkia wa Kusini atasimama wakati wa hukumu na kukihukumu kizazi hiki, kwa kuwa yeye alikuja kutoka miisho ya dunia ili kuisikiliza hekima ya Solomoni, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Solomoni.
Unasikia ndugu yangu mpendwa, kuko mkuu kuliko Solomono. Ule malkia wa kusini alitoka mwisho ya dunia kukuja kulisikia neno la Mungu. Kuko mtu mwenye yeye iko na lazima ya kujua kweli, yeye iko na lazima atake ajue kweli. Lakini nyie wachungaji, nyie watumishi, wakati mko mnadanganya watu, mko mnabadanganya sema mko mnabahubiri na mko mnawaambia bachange na mizizi, bachange na miti, bachange na majani. Oh, hauwezi kuwa Mkristo na hauna mti, hauwezi kuwa Mkristo na haujue majani. Aseme ile haitakusaidia, afadhali kuwe na majani kidogo. Ndugu mpendwa, utahukumiwa, utapigwa na Bwana Yesu. Hasira ya Mungu ilishawaka. Bwana atakupiga.
We mwenyewe uko napotosha watu yake, we mwenyewe uko napenda upeleke shetani watu, unakosa ubiri watu kweli, uko na badanganya. We mchungaji, we pastere mwenyewe uko na matumika na majani, uko nauzishia watu madawa za majani na unajiita uko mtumishi wa Mungu, unajiita sema unaokoka. Siku moja ile majani yenyewe uko nauzishia watu, siku moja utahukumiwa, siku moja utalia na kuomboleza. Afadhali ungelisikia sauti hii mpendwa, afadhali usikie sauti hii, sikia sauti hii kusaidie. Siku inakuja ya kuomboleza, ndugu yangu mpendwa.
Pepo mchafu amtokapo mtu hutangatanga katika sehemu zisizo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, lakini hapati. Ndipo husema, nitarudi kwenye ile nyumba yangu nilikotoka. Naye arudipo huikuta ile nyumba ikiwa tupu, imefagiliwa na kupangwa vizuri. Kisha huenda na kuwaleta pepo wachafu wengine saba wabaya zaidi kuliko yeye, nao huingia na kuishi humo.
Nasikia ndugu yangu mpendwa. Nilitaka hii ni somo ingine, lakini nipenda tusome mpaka hapa. Nilitaka tusome tu mpaka hapa. Aseme pepo mchafu amtokapo mtu, anaenda anazunguruka zunguruka, haendake mbali. Wewe mwenyewe unasema nilienda kwa kanisa kuombewa, nilikutana na watu ya Mungu wakaniombea. Nilitaka nikushauri ndugu yangu mpendwa, usikuwa nataka kuombewa. Usikuwa nataka kuombewa mtu wa Mungu, usitake kuombewa. Tafuta kujiombea we mwenyewe. Tafuta kujiombea. Kama uko Mkristo, uko mtumishi, uko mtoto wa Mungu uliyeokoka, ukiona uko na mchungaji, uko na watumishi benye bakufundisha jinsi ya kuomba, ndugu mpendwa, habakusaidie. Habakusaidie, banakutesa. Afadhali ujue jinsi ya kujiombea. Wakati banasemaka hivi, banakataka mfano, aseme kuliko mupatie mtu samaki, afadhali muoneshe jinsi ya kuloa samaki. Wakati yenyewe niko nakuonesha neno la Mungu, niko nakufundisha, niko nakufundisha pale ndio niko nakusaidia, kwa sababu bila venye niko nakusaidia, bila venye niko nakufundisha, ukiviishi na ukivitenda na we maisha yako itakuwa salama. Lakini unakutana wengine, si tu kwa hii mitandao, mtu anapenda tu kuombewa tu. Utaona tu mtu anakuya anapanda ku live ya mtu, iko nasema, oh, mimi nataka muniombee, munisaidie na maombi, niko na hitaji. Hitaji yangu mimi naomba Mungu anipatie mume. Hitaji yangu mimi naomba Mungu anipe kazi. Hitaji yangu mimi naomba Mungu anipe nyumba. Hitaji yangu mimi naomba Mungu anipe gari. Nyie mahitaji tu, mko mnahitaji tu. Mungu abapatie, Mungu abapatie, na mnakatala sheria zake. Mungu abapatie na mnakatala sheria zake. Kwa nini mnataka Mungu akuwe anabapatia tu yeye, abapatie, abapatie, lakini nyie sheria zake mnazikatala, mnazikanyanga. Muko mnakatala sheria za Mungu, mnazikanyanga, mnazikanyanga. Ni huzuni sana. Na wanapokuombea ndugu, wanapokuombea unaweza kutanana ndio na mtumishi wa Mungu mwenyewe iko na ile uwezo wa kukuombea, lakini wakati mwenyewe unakatala kuishi utakatifu, unakatala kutii sheria za Mungu, unakatala kuishi sheria za Mungu, unakatala kuishi maneno ya Mungu, ile pepo haiende mbali, iko nazunguruka zunguruka tu pale, takurudilia. Aseme takutana nyumba inafagiliwa, anaenda ita wenzake saba banakuja banaikala ndani yako. Kama ulikuwa mgonjwa kama ulikuwa na magonjwa moja au mbili, magonjwa zinayala sasa. Hizi zote magonjwa zote za kila modeli, za kila modeli, za kila modeli zinakuja zinaingia ndani yako. Ndugu yangu mpendwa, dawa ya kweli ni Yesu Kristo. Wakati unaingia ndani ya Yesu Kristo, wakati unaingia wewe wote na mwili na kiwiliwili, wewe wote unaingia. Hapana kuacha mguu mmoja pembeni, hapana kuacha mkono mmoja pembeni, hapana kuacha vitu akili yako kudunia, hapana kuacha macho yako kudunia. Uingie ndani ya Kristo wewe wote, njoo magonjwa yote tapona, magonjwa yote itapotea, utapona na watoto wako wote watapona. Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Ezekieli 18, tusome hapa kwa mstari wa 17.
Huuzuia mkono wake usitende dhambi. Hakopeshi kwa riba, wala hajipatii faida ya ziada.
Mkristo, ni Mkristo ndio anaandikia hii maneno. Aseme unapaswa kuzuia mkono wako usimtende Mungu zambi. Mkono wako kama Mungu anasema mkono, hamaanishi aseme hii mkono. Mungu anamaanisha na mawazo yako nao ni mkono, inaweza kuwa mkono. Macho yako kuangalia dhambi inaweza kuwa mkono. Mdomo yako kusema mabaya, kunena wengine mabaya inaweza kuwa mkono. Mivalio yako kuvala uko na vala mavazi ya kuangusha wengine, mavazi ya kuangusha wengine inaweza kuwa mkono. Ndugu yangu mpendwa, aseme zuia Zuia ile mkono yako yenye kuna mtenda Mungu zambi. Zuia kile kitu kenye kinamtenda Mungu zambi. Ile tabia yako mbaya yenye kuna mtenda Mungu zambi. Zuia mtoto wa Mungu. Zuia. Maandiko mengine yanatuambia asema ukiona mkono yako inakusukuma kutenda zambi, afadhali unaikata uingie mu uzima wa mbingu wa milele bila na mkono moya. Uingie mbinguni na mkono moya kuliko uingie jehanamu na mikono mbili. Njoo banatuambia tena pa Ezekieli, zuia mkono yenye na kusukuma kutenda zambi. Zuia zile tabia zilizo na kusukuma kumtenda Mungu zambi. Ndugu yangu mpendwa, usikie neno likusaidie. Aseme na ule mtu mwenye anakopeshaka na hautalomba riba, hautalomba faida mingi, hautaambia mtu hivi mimi nakukopesha hii $100 utanirudisha 70, hivi mimi nakukopesha hii $200 utanirudishia $60. Ndugu yangu mpendwa, hapana kukopesha kwa riba, ni zambi. Mkristo mwenda mbinguni aukopeshake makuta yako kwa riba. Bwana Yesu atuhurumie.
Kuzishika amri zangu na kuzifuata sheria zangu.
Aseme kushika amri za Mungu na kufata sheria zake. Kushika amri za Mungu na kufata sheria za Mungu. Bakristo wenye mko najiita mko Bakristo, lakini hamupendi kushika amri za Mungu, hamupendi kutii maneno ya Mungu, hamupendi kutii sheria za Mungu. Ndugu yangu mpendwa, Bwana Yesu atuhurumie, Bwana Yesu atusamee. Bwana Yesu atuhurumie. Hii ulizo yenyewe mimi nilijiuliza na wewe jiuliza hayo. Kwa nini magonjwa na yala mu Bakristo? Kwa nini Bakristo wako nateseka na magonjwa makanisa? Kwa nini mko mnateseka na masukari na matapresha ndani ya makanisa? Mungu gani mnaombaka mwenye hawezi kuponesha? Ule Mungu haponeshake mwenye mnaendaka kumuomba. Ule Mungu ni kipofu, ni kiziwi, hasiki yake maombi yenu. Hasiki yake maombi yenu. Kanisa mzima nyewe wote mna yala magonjwa, hamuna mtu mzima. Mungu gani mnakuwa mko mnaabudu mwele kanisa? Ndugu yangu mpendwa, angalia kama mwele kanisa yenu hamutendekake miujiza, hakumkwake miujiza ya uponyaji, hamkwake miujiza ya mbalimbali. Angalia, chunguza ile kanisa yenu mzuri. Chunguza ile kanisa yenu vizuri. Biblia iko tu wazi. Biblia iko wazi, mtoto wa Mungu. Fasi kwenye Mungu iko miujiza inafanyikaka. Fasi kwenye kuko utakatifu miujiza inafanyikaka. Aseme mkono wa Mungu si mfupi ili ikose kutubariki. Mkono wa Mungu haiko mfupi kusudi ikose kutuponya magonjwa. Msikuwe sa vile bale bafarisayo benye balikuwa nataka Mungu abafanyizie miujiza na habamfuate, habataki kumwamini. Biko banakuwa banakosa sababu biko na mshimanga, sababu biko na mkashifu, sababu biko na mzarau. Asehe mwalimu, mwalimu, tunataka tuoneshe miujiza, tunataka tuoneshe miujiza. Kumbe habakuya aseme banakuwa muamini, bako banakuwa kumcheka, kumzarau. Hawakujua kama ni Mungu. Aliona ndani ya mioyo zao akamwambia seme mtaona miujiza ile ya watu wa Ninawi njoo mtaona. Sasa mnaanza kulia na kusaga meno njoo mtaona. Ndugu yangu mpendwa, ili neno mimi naliacha kwako likusaidie. Ili neno likusaidie ndugu yangu. Kama uko Mkristo, kama uko mtoto wa Mungu, fata sheria za Mungu, tii maneno ya Mungu, zuia ile mkono yenye uko nafanya nao zambi, ile tabia yenye uko nayo uko namtenda Mungu zambi, uizuie, uikate, uitoshe ndani mwako na Mungu atakusaidia. Acha ile neno likubariki ndugu yangu mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.